Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu. Ni wakati mwingine ambao Yesu ametupa kwenye Mlima wa Ibada. Ni chini ya udhamini huu wa Mlima wa Ibada, chini ya kiongozi wetu Kuhani Eliah Abel Haule. Ndugu mtazamaji, karibu. Kuhani Lucy, ni kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu.
Amina. Bwana Yesu atukuzwe sana ndugu mtazamaji. Tunamshukuru Yesu tena kwa neema na kibali cha kipekee cha kutupa neema tena kuweza kuwa na kipindi chetu cha Mungu Mwenye Nguvu. Kwanza kabisa ndugu mtazamaji, lazima tukukumbushe ama tujikumbushie Mungu mwenye nguvu ni nini? Maanake kuna miungu wengi hapa chini ya jua, na huyu Mungu tunayemwongelea lazima mtambue ni Mungu mwenye nguvu wa aina gani.
Ndiyo. Amen. Amen.
Tukisoma katika ile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 ule mstari wa 6, anatuambia kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Huyu Mungu mwenye nguvu tunayemzungumzia ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu Mungu analo jina.
Amen. Amen.
Ukiona pale kwamba tumepata mtoto mwanaume, maanake Mungu pamoja nasi, yani Imanueli.
Amen.
Imanueli ni Mungu pamoja na sisi.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji, lazima utambue kwamba Mungu mwenye nguvu tunayemzungumzia ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Karibu sana tuwe pamoja na wewe, na hilo ndilo jina ambalo limebeba kipindi chetu, Mungu mwenye nguvu. Yaani tukitaja Mungu mwenye nguvu kwa Nikaro, ndugu mtazamaji atambue kwamba tunaongelea habari za Yesu Kristo wa Nazareti ambaye anahubiriwa kwenye madhabahu ya Loeva Ministry na sehemu nyinginezo.
Ndiyo kwa. Amen. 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 Amen.
Lakini tukumbuka tu kwamba Mungu mwenye nguvu ni Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amen.
Ndugu mtazamaji, kabla ya yote nikukumbushe, tembelea mitandao yetu ya jamii, YouTube, Facebook, Instagram na pia TikTok, ili upate kujifundisha au kujifunza jambo kutoka kwa Kuhani Eliah Abel Haule. Katika madhabahu ya Mlima wa Ibada kuna vitu ambavyo ni adimu sana tunavipata, na pia tunapenda sana na wewe pia upate kujifunza pamoja nasi. Kuhani Lucy, tuwamegee ndugu zetu watazamaji mambo ya Mlima wa Ibada kama anavyofundisha kuhani wa Yesu, Kuhani Eliah Abel Haule. Ni mafundisho ambayo ni ajabu sana, yanatufungua sana.
Amen. Ya, ni kweli.
Ndiyo kuhani.
Ni kweli ndugu mtazamaji, tunamshukuru Yesu sana kwa ajili ya mbeba maono wake ama kuhani wa Kristo, kuhani wa Yesu, mtumishi wa Mungu, kuhani Eliah Abel Haule. Mungu amemjalia, amempa neema ya kipekee tena mwaka huu 2024. Tunapokea vitu vyema na vizuri sana kutoka madhabahu ya Loeva. Kwa mfano tarehe 16 mwezi wa kwanza 2024 tulikuwa na somo zuri sana.
Mm.
Alikuwa anagusia kwa habari ya kumsikia Roho Mtakatifu, na ilikuwa ni siku, ni ibada ya kipekee sana.
Ndiyo. Amen.
Na ndugu mtazamaji, utakuja uone hapo chini ya skrini yako, utaiona ni siku ilikuwa sio ya kawaida.
Mm.
Kumsikia Roho Mtakatifu, kuhani wa Yesu alielekeza na akafundisha vizuri sana kuhusu kumsikia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hutamsikia sokoni unatembea ama ukiwa mahali ambapo hapako mahali husika.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu utamsikia pale unapokuwa umeketi mbele za Mungu, utamsikia pale ambapo umelisoma neno la Mungu.
Ndiyo. Amen.
Yaani kwa ujumla utamsikia hata watumishi wa Mungu wa kweli wanapohubiri, na pia Roho Mtakatifu utamsikia kupitia neno la Mungu, kwa kuwa neno ni Yesu mwenyewe.
Amen. Mm. Amen.
Na Ndani ya Roho Mtakatifu ipo. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu, ni baraka ya Mungu ya kipekee sana, na huwezi ukasikia sauti ya Roho Mtakatifu ukiwa uko nje ya Yesu.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Na ukiangalia katika Injili ya Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 na mstari wake wa 7, ndugu mtazamaji, neno linasema ninyi mkikaa katika neno langu, yaani mkikaa, tukikaa ndani ya Yesu na tukikaa kwenye neno lake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tukiomba lolote atatufanya nini?
Ndiyo. Ndani yetu.
Atatusikia.
Amen.
Sasa huwezi ukakaa nje ya Yesu ukamsikia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hukaa ama huonekana ama hujidhihirisha kwa wale ambao tayari wana neno la Mungu ndani yao, wamempokea Yesu, wametakaswa kwa damu ya Yesu, na pia wanalisoma neno na kulisikiliza.
Mm. Amen. Amen. Mm. Amen.
Somo letu linasema kumsikia Roho Mtakatifu. Kumsikia Roho Mtakatifu. Kumsikia Roho Mtakatifu. Ni nyakati ambazo inatakiwa mtu wa Mungu ulijue neno la Mungu, utembee na hatua za Mungu. Kumsikia Roho Mtakatifu. Lazima nyuma ya neno lako la Mungu kuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Uponyaji hautakuwa katika neno tu, nyuma ya neno la Mungu kuna nguvu. Nisome hicho kitabu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila Roho Mtakatifu kukuongoza, hiyo namna haipo kabisa ya wewe kuendelea vizuri katika ulimwengu huu. Roho Mtakatifu ni kila kitu kwenye maisha yako. Kuna watu wanasikiaga tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kila kitu kwenye maisha yako. Hakikisha unampata kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ni mwalimu wako. Roho Mtakatifu ni kiongozi wako. Wakati Yesu akiwa duniani, ratiba yake yote ya siku nzima ilikuwa imeandaliwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Ratiba ambayo alikuwa nayo Yesu duniani yote ilikuwa imeandaliwa na Roho Mtakatifu. Yaani kila kitu chake kilikuwa kimepangwa. Utapita Galilaya, utaenda Kapernaumu, utatoka huko utaenda Yeriko. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Utaenda huku na huku na kadhalika. Maisha yako hayapaswi kuwa ya kubahatisha. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Maisha yako hayatakiwi kuwa ya kubahatisha bahatisha ndani ya huu mwaka. Huu ni mwezi wa kwanza kabisa. Hebu yakatae maisha yako ya wokovu ya kubahatisha. Bwana Yesu asaidie sana. Usiruhusu maisha ya ubabaishaji ndani ya Yesu Kristo. Usiruhusu maisha ya kubahatisha bahatisha huku duniani. Mungu hajakuruhusu uje kubahatisha. Inatakiwa uhakikishe uko sawa na Mungu vizuri, ufanye vitu kwa uhakika. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo ndani ya huu mwaka nakataa maisha ya kubahatisha bahatisha kwa jina la Yesu aliye hai. Unapomruhusu Roho Mtakatifu akiingia ndani yako akakuongoza kaenda kazini. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye ndio atakupa utaratibu wote. Yeye atajua afanyeje na mabosi, yeye atajua afanyeje na viongozi wengine na watu wengine, ili uweze kupata kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hilo linakuwa sio jukumu lako, linakuwa ni jukumu lake. Kwa bahati mbaya sana tumekuwa tumruhusu Roho, ndio maana tumejikuta maisha yetu tunaenda kiholela. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuwa na maisha ya kiroho ambayo hayana mpangilio. Nisikilize mtu wa Mungu unayetafuta Mungu akusaidie. Imefika kipindi ambacho watu wa Mungu walijue neno la Mungu. Hichi kipindi ambacho nakiona sasa hivi cha matokeo na miujiza mingi ambayo unaiona kinakaribia kuisha, kinakaribia kupita. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu Mungu anaenda kuwainua wenye neno la Mungu kwenye maisha yao.
Ubarikiwe. Na kila kitu kitapita. Alitangaza mwenyewe akasema kila kitu kitapita, lakini neno lake halitapita. Sema amina, ubarikiwe sana. Neno lake litabaki pale pale. Sema amina, ubarikiwe sana. Na nikupe tu habari njema sahihi, na ufunguke kichwa chako na ufunguke moyo wako. Neno la Mungu na nguvu ya Mungu ndio muujiza wa kwanza kwako. Sema amina, ubarikiwe sana. Ndio muujiza wa kwanza kwako. Ukilijua neno la Mungu vizuri na nguvu ya Mungu ukairuhusu ikakaa ndani yako, omba chochote kwa Bwana atakupatia. Mweleze chochote atakusikiliza. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema leo na ndani ya huu mwaka niko tayari kupokea Roho Mtakatifu. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wana neno la Mungu lakini hawana Roho Mtakatifu nyuma yao. Bwana Yesu atusaidie. Sijui unaweza ukaelewa.
Sasa katika kulisoma lile neno utasikia hata Roho Mtakatifu anakuelekeza sasa, ombea hitaji fulani kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Utasikia unakumbusha tu, ombea kazi yako, ombea familia yako, ombea watoto wako, ombea mifugo yako, ombea chochote chako.
Amen.
Ile Roho Mtakatifu anakukumbusha kupitia lile neno kwamba kumbe tukikaa ndani ya Yesu tukiomba jambo lolote tunatendewa.
Neno.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, neno la Mungu pia linatufanya kumsikia Roho Mtakatifu likiwa ndani yetu hilo neno.
Amen.
Na pia Roho Mtakatifu tunamsikia kupitia watumishi wake. Mtumishi wa Mungu anapohubiri, anapoelekeza mapenzi ya Mungu ama anapoelekeza neno la Mungu, Roho Mtakatifu atatuzungumzisha kupitia lile neno.
Ndio.
Ndio maana mtumishi anaweza akawa anahubiri, ukasikia ndani yako naambia, mbona huyu mtu wa Mungu anahubiri kama vile anaishi nyumbani kwangu na vyote ninavyovifanya.
Ndio.
Hata watumishi wa Mungu anapokuwa anahubiri, unaweza kukuta mtumishi wa Mungu anahubiri na ukasikia lile neno limekugusa. Yule ni Roho Mtakatifu anasema na wewe kupitia neno. Kwa sababu yule mtumishi wa Mungu anapotoa ule ujumbe hautoi kama yeye, anatoa kwa nguvu ya Mungu ndio inayomuongoza.
Amen.
Roho Mtakatifu ndiye anamuongoza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia huwa anachunguza ndani yetu, anajua tuna vile vilivyoko ndani yetu.
Amen.
Alafu pia katika watoto wa Mungu kwenye maisha ya kiroho ama kumsikia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu kama tunavyosoma pia katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14, anasema hao wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu.
Ndio. Na Roho wa Mungu.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia huwa anatuongoza.
Amen.
Roho Mtakatifu akikaa ndani yako hata kuongoza kutenda mabaya, atakuongoza kuwa na utulivu katika maamuzi yako pia.
Amen.
Na Mungu aweze kutusaidia na kutubariki katika hilo.
Amina. Na pia kuhani wa Yesu aliwahi kufundisha somo nyuma na akataja kitabu, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa.
Amen. Wa Mungu ya mtazidishiwa.
Na katika kitabu cha Wakorinto, ufalme wa Mungu unapatikana katika neno. Ndugu mtazamaji, lijue neno la Mungu ndiyo kila kitu hapa duniani.
Ilifunua kwa ukubwa katika Biblia. Ukishika Biblia vizuri ndio utajua ukubwa wa Mungu. Hakuna sehemu nyingine Mungu amejitambulisha. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu utamtambua Mungu. Naongea na mtu wa Mungu hapa, naongea na mtu wa Amerika ya Mungu hapa. Acha uoga kuanzia sasa hivi, wewe ni mzima kabisa. Anza kuchukua hii hatua, utabarikiwa, utapona, utafanikiwa, utainuka, hautazuilika mahali popote, sababu ndani yako hautajiongoza wewe mwenyewe, wala kuongozwa na mizimu ya kwenu, wala mila za kwenu, bali utaipa nafasi Roho ya Mungu ikae ndani yako. Utamwita Mungu juu ya watoto wako, atakusikia. Utamwita Mungu juu ya mume wako, atakusikia. Utamwita Mungu juu ya mke wako, atakusikia. Utamwita Mungu juu ya magumu yako, atakusikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Tamani sana kulijua neno la Mungu na kutamani kuishika nguvu ya Mungu ipalilie ndani ya roho yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa.
Yesu, niko tayari leo kwenda na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mpe tena Yesu mikono yako miwili. Nisikie, unapotengeneza mazingira ya kumtambua Mungu vizuri, unakutana na sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inakuelekeza mstari kwa mstari ili uweze kusadiki kumjua Mungu, kwa sababu haya mambo ni ya kiroho. Kwa hiyo unapoendelea kujifunza neno la Mungu kila itwapo leo, na ukatamani kuwa ndani ya Biblia kila itwapo leo, kufunuliwa neno la Mungu kila itwapo leo, utashangaa unaongozwa mstari hadi mstari na unaelekezwa mapana ya ule mstari. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ndugu zangu, jifunzeni kushika neno la Mungu, jifunzeni kushika vitabu vya Mungu. Kaa na kitabu cha Mungu, zungumza naye, soma lile neno, upate kukua kiroho, upate kuinuka kiroho. Maombi ya saa 9 usiku na ya saa 8 usiku hayatakuwa na mafanikio kwako kama nyuma yako hakutakuwa na sauti ya Roho Mtakatifu ambayo itapenya kwenye ndimi zako, na kile kitakachotolewa kwenye kinywa chako ndicho kitakachogusa maadui.
Ndio kuhani.
Ni kweli tukiangalia katika ile Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 20 anasema ufalme wa Mungu haupo katika neno tu, upo pia katika nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu ni Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen. Amen.
Ndio maana wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, kabla hajapaa aliwaasa wanafunzi wake akawaambia kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka watakapopokea nguvu.
Amen.
Na kweli siku ya Pentekoste ilipotimia, nguvu ya Mungu iliwaajilia na Roho Mtakatifu aliingia ndani yao, aliwajaza kwa namna tofauti sana, kwa sababu tunaona maandiko matakatifu yanatuelekeza walianza pia wengine kuongea lugha za wengine, wakawa wanashangaa mbona watu ni wa Galilaya lakini wanaongea na lugha zingine mpaka tunawaelewa wanachoongea.
Amen. Ndio. Amen.
Wengine wakasema wamelewa, lakini ikabidi Petro asimame aelekeze, jamani, ni saa 3 za asubuhi au saa 3 za mchana, hakuna mtu anaenda kulewa asubuhi asubuhi hii jamani, hii ni nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani ya watu wa Mungu.
Amen. Amina. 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 Ndugu mtazamaji, tutakuelekeza kwenye mitandao ya jamii. Somo hili linapatikana kwenye YouTube. Tembelea akaunti ya YouTube Loeva Ministry ili upate kusikia namna kuhani wa Yesu alivyofundisha kwenye ibada ile. Kuhani wa Yesu, tuna somo jingine ambalo ni zuri sana. Imani ya mtu ndiyo inayobeba heshima yake mbele za Mwenyezi Mungu, na ukubwa wa imani yake
Ehe. Yani ile ukubwa wa imani yako ndio inakuheshimisha mbele za Mungu.
Ndio kuhani.
Na pia tunamshukuru sana Yesu. Kwa mfano siku tena ya yani siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024, kuhani alikuwa anafundisha kuhusu imani yako ndiyo heshima yako. Yaani imani yako kadri inavyokuwa na nguvu ndani yako ndiyo heshima yako kwa Mungu.
Ndio. Amen.
Imani yenye heshima kwa Mungu kwanza ni imani ambayo ina matendo, imani ambayo inaambatana na matendo, imani ambayo iko ndani ya mtu yule ambaye analisikia neno na akalifanyia nini?
Amen. Ndio.
Akalitendea kazi. Asisikie neno tu akaliweka pembeni, no. Ukilidaka tu neno unaamini, unalitendea kazi. Kwa nini? Kwa nini mtu mwenye imani kubwa ama mtu ambaye anakuwa na imani ndani yake anakuwa na heshima mbele za Mungu? Huyu mtu anakuwa na heshima mbele za Mungu kwa sababu kwanza ndani yake, kama tunavyoelekezwa pia katika kitabu cha Waebrania 11 ule mstari wa kwanza na ule mstari wa 6.
Ndio.
Mstari wa kwanza unasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yale yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani kwa macho.
Yatarajiwayo yasiyoonekana. Amen.
Yaani ni nini unakiamini unakipokea? Ni kitu gani unakitarajia Mungu akutendee? Au katika ndoto zako unategemea kuwa nani? Kwa hiyo kule kutegemea kuwa nani, unaposimama kwa uaminifu na kumwamini Mungu kwamba atatenda ama amekwisha kufanya ama linatimia lile unalolitarajia, hakika lazima umpendeze Mungu na lazima upate heshima. So Mungu anamheshimu mtu ambaye anamheshimu pia.
Amen.
Yaani mtu, unajua mtu mwenye imani ni mtu anayemheshimisha Mungu. Hana kusitasita ndani yake, hana mashaka yoyote.
Ndio.
Ndiposa hata tukiangalia katika Injili ya Yohana ile sura ya 12 kuna mstari unatuelekeza kwamba mtu anapomheshimu Mungu na kumtumikia Mungu naye anamheshimu.
Amen.
Heshima mojawapo ili uheshimike kuhani Karo mbele za Yesu lazima uwe na imani.
Ndio. Amen.
Kwa sababu pia ukiangalia ule mstari wa sita ile Waebrania 11 ile mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Mm. Kumpendeza.
Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wote wamtafutao.
Mm.
Kwa hiyo imani inayomletea mtu ama inayomjengea mtu heshima mbele za Mungu ni ile imani ambayo inaamini kwamba Mungu yupo na katika yale tunayoyahitaji yanatimizwa na yanafanyika.
Amen. Amen. Mm. Amen. Mm.
Kama mtoto wa Mungu ninaamini Mungu sio mwanadamu.
Ndio.
Ukisoma Hesabu 23:19 anasema Mungu sio mtu aseme uongo, wala sio mwanadamu ajute.
Amen. Amen. Mm.
Unajua mwanadamu anaweza akakufanyia kitu afa akajuta, afu mtu anaweza akakudanganya akakwambia 1 2 3, baadaye akakugeuka hapo.
Amen.
Unaona jinsi Mungu alivyo. Kwa Mungu anamwangalia mtu anayeamini, yani anaamini. Wakati mwingine anapenda, kwa mfano Ibrahimu alipoambiwa toka wewe nenda katika nchi, yani utoke katika nchi ya baba yako na jamaa zako uende hapo hapo aende mahali ambapo hapajui.
Ndio. Mm. Mm. Aiache familia yake. Mm. Ndio.
Mungu alimfurahia sana Ibrahimu kwa sababu kwanza alichukua hatua ya imani, hakujali ni nini, aliisikia ile sauti ya Mungu akaamini ya kwamba huko ninakoenda Mungu anajua kitakachoendelea.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Kwa hiyo Mungu anaheshimu sana mtu mwenye imani.
Amina.
Imani yako ndiyo heshima yako kwa Mungu. Kitu cha kwanza unapotafuta uso wa Mungu, inabidi ujitambue kwanza. Kwa hiyo usikubali kupofushwa fikra na shetani kwenye ibada zako. Lazima ujitambue kwanza, ili Mungu afanye kitu katika yale ambayo anahitaji kuyafanya katika maisha yako. Pasipo kujitambua, msimamo wako kwa Mungu ni upi? Hauwezi kupata tokeo. Pasipo kujipanga na Mungu kwa ajili ya neno, hauwezi kupata tokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa imani bila vitendo ni sawasawa na imekufa. Kwa hiyo imani unayomtegemea nayo Mungu lazima iwe na neno lenye nguvu katika maisha yako. Hautasema tu Yesu, Yesu ninamwamini pasipokuwa na vitendo vya kuashiria kwamba unamwamini Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu haitambui imani iliyokufa, anaitambua imani ambayo iko hai katika maisha yako, ambayo itamsababisha asababishe kitu katika maisha yako. Imani isiyokuwa na vitendo ni sawasawa na imani ambayo imeangamia, imekufa kabisa. Utaita Yesu kila itwapo leo, lakini huwezi kupata tokeo la Yesu. Sababu moyo unaomwita nao Yesu ni moyo wa namna gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni moyo ambao umeegemea upande gani? Kama umeegemea kwa Yesu, lazima uwe na matendo ambayo yanaambatana na imani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Na ndio maana washirikina waliokuwa na imani zao za kishirikina, kuna imani ambazo wanaambatana na vile vitendo vya kishirikina. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima wanene mabaya juu yako, lazima tumie vifaa vya gizani kuhakikisha wanaharibu maisha yako kulingana na imani yao ya kishirikina jinsi ilivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe ambaye uko upande wa Mungu, lazima unapomsikia Yesu anaponya, lazima ufunuliwe uponyaji wake kwa imani ambayo utaipokea. Kwa hiyo kuna aina fulani ya imani ambayo haibembelezi adui. Kuna aina fulani ya imani ambayo sio ya ustaarabu mbele ya adui, na kuna aina fulani ya imani ambayo inalazimisha vitu. Ndio nataka nikuonyeshe katika ibada hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Imani ambayo inalazimisha vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hebu tusome pale. Bwana Yesu atusaidie. Tusome kile kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza na mstari ule wa 3. Tusome mtu. Ninapenda sana uelewe neno. Ninapenda sana misingi yako ijengwe katika neno, ujue nini unakifanya jioni ya leo na siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie.
Huwezi kutoka katika milango ya uonevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautaweza kuchomoka katika milango ya uonevu pasipokuwa na imani yenye neno, na ile neno lina nguvu nyuma yake. Hebu mtu mmoja aseme, e Bwana Yesu. Hebu mtu mmoja aseme tena, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo kuahirisha kila mabaya ya shetani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema huu mwaka nakataa roho ya mapigano na shetani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu nisimamie. Amen. Hebu mpe Yesu baraka ya makofi kwenye maisha. Naomba tusome kwa
Nitasoma kitabu cha waraka wa Yuda kwa watu wote sura ya kwanza na mstari wake wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wapenzi,
Wapenzi,
nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani
ndio. Muishindanie imani
waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yaani uko tayari? Yaani unaweza ukapoteza muda unamsubiri Mungu akuinue, unamsubiri Mungu akuponye, unamsubiri Mungu aingilie kati unachopitia. Unapoteza muda kwa namna hiyo. Kumbe Mungu anakusubiria wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaweza ukaelewa. Yaani kuna mahali Mungu anakusubiri wewe na wewe unamsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaweza ukaelewa vizuri. Hebu soma Isaya ile 30 na mstari wa 18. Kuna jambo Mungu anataka alifunue leo katika maisha. Hebu sema, e Bwana Yesu. Hebu onyesha sauti ya ushawishi. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, niko tayari leo uongoze maisha yangu kwa kiwango cha imani ya kulazimisha mambo yatokee kwa haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Soma
Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 30 na mstari wake wa 18 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja
kwa ajili ya Bwana atangoja, unaona anakusubiria. Kwa ajili ya Bwana atafanyaje? Atangoja. Endelea.
ili awaonee huruma, na kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu, kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojao.
Ili awaonee huruma, na kwa ajili ya atatukuzwa, ili awarehemu, kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojao.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anakungoja wewe, na wewe unasema unamngoja katika kusubiri kwetu. Kuna kusubiri kwa aina mbili. Kuna kusubiri ambapo Mungu anakusubiri, Bwana Yesu asaidie sana, na kuna kusubiri ambapo wewe unamsubiri Mungu. Lazima usome na uelewe nyakati hizo. Bwana Yesu asaidie sana. Ni wakati gani natakiwa nimsubiri Mungu? Una uwezo wa kudanganywa na Ibilisi ya kwamba mama, subiri tu, Mungu atafanya. Kumbe ng'ambo ile Mungu naye anakusubiri. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Ndugu mtazamaji, hebu imani yako ijenge imani yako katika kumwamini Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amini nguvu yake, amini matendo yake, amini ahadi zake kwako.
Amen.
Hakika utaheshimika mbele za Mungu.
Amina.
Kwa sababu kuna watu wana imani hazina heshima, ujue pia kuna imani hazina heshima. Kwa mfano, mtu ambaye anaweza akamwamini mganga wa kienyeji, akaamini imani za kishirikina, zile zipo, lakini zinatakiwa kupigwa kweli kweli, kwa sababu ukisoma maandiko matakatifu wanaonya kwa habari hizo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna imani ambazo hazistahili, lakini sisi tunaongelea habari ya imani, mtu anayeheshimiwa na Mungu, mtu anayemwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na jina lake huyo Mungu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ndiye anayehubiriwa katika madhabahu ya Loeva.
Na aliye hai. Amen.
Kwa mtu wa Mungu, na Mungu akusaidie, akupe neema ya kipekee sana, uwe na imani ndani yako katika kumwamini Mungu aliyekuumba.
Amen. Amina.
Usiamini vitu vingine kabisa.
Inawezekana kwani. Inawezekana mtu akiwa na imani kwa Mungu, Mungu aliye hai, Yesu aliye hai, Yesu atampigania.
Na ukitaka kujua kwamba Mungu anawaheshimu watu wenye imani, kuna mama alikuwa anatokwa na damu miaka 12.
Ndiyo. Amen.
Moyoni mwake aliamini, akawa na imani kwamba nikienda tu nikagusa upindo wa vazi la Yesu napokea uponyaji.
Ndiyo. Amina.
Na kweli alivyoenda pale, imani yake ilimsababisha Mungu amuheshimu, kwa sababu katika ile imani ameona kwamba huyu ataniheshimisha. Ndio maana alimuheshimisha vipi? Ndio maana Yesu aliamua kusema nguvu imenitoka, ni nani aliyenigusa?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu nani aliyenigusa? Maana yake ni kwamba ni vyema ashuhudie kile kilichotokea kusudi na wengine wapate imani kwa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo walipokuwa wanasema wanafunzi wanasema, jamani, mbona makutano ni wengi, labda ni watu wamekugusa. Akasema a, kuna nguvu imenitoka.
Ndiyo.
Kumbe ina maana mtu akiamini akachukua tendo la imani, kuna nguvu inayotoka kwa Mungu inamgusa huyu mtu.
Ndiyo.
Kwa hiyo lazima Mungu akuheshimu na wewe muheshimishe Mungu, kwa sababu lazima ushuhudie matendo makuu katika lile uliloliamini Mungu alichokufanyia.
Amina. Amen. Amina.
Hebu soma Waebrania. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Tusome pale kwa haraka.
Nitasoma kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 11 na mstari wake wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Haiwezekani kumpendeza. Ndio. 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 Wale wanaomtafuta.
Amina.
Iwe ametuonya Paulo. Akasema tushike imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushike imani ya kwanza iliyo mazito. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hana heshima nyingine katika maisha yako pasipo wewe kushughulikia imani yako. Hana heshima nyingine katika ratiba yako ya maisha pasipo wewe kushughulikia imani yako. Hata kama utasali miaka 10, imani yako ndio heshima yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hana heshima yoyote kwako kama hautaishughulikia imani yako. Kwa hiyo kuna mahali unatakiwa imani yako uishughulikie. Unaweza ukashughulikia imani yako na dhehebu, lakini ukashindwa kushughulikia imani yako. Unaweza ukashughulikia sifa nzuri katika dhehebu lako, lakini haushughulikii imani yako. Imani yako ndio heshima yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, haupati imani kwa Mungu, unakuja kwa imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweponi mwa Mungu hautapata imani. Uweponi mwa Mungu utatibiwa tu na kuimarisha imani ambayo umekuja nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema anayekuja kwake lazima aamini. Sijui unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekuja kwake lazima afanyeje? Aamini. Lazima awe na imani. Unakuja na imani kwa Mungu, hawezi kuja bure kwenye maombi pasipo imani ya kutegemea yatajibiwa. Huwezi kupata matokeo kama huna imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuja na sadaka bila imani na ukategemea Mungu atakurudishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja na imani na sadaka yako. Ndio sababu anasema wote wanaokuja kwake lazima aamini, lazima uwe na imani imeishikilia. Hautapata tu imani katika ibada hii. Nataka upate imani ambayo itaanza kutenda kazi katika maisha yako ndani ya ibada hii. Sema amina na utabarikiwa sana. Uko tayari au hauko tayari jioni ya leo? Nisikilize, Mungu anataka uje na imani katika ibada hii. Yaani hapo uweponi wewe umekuja na imani uliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hii ndio ibada yangu, Mungu atanitendea kitu. Hichi ndicho ninachomheshimisha Mungu leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Ndio sababu maneno ya Kristo katika kitabu cha Marko ile sura ya 5 na mstari ule wa 36. Nisikilize, kazi aliyo nayo ni kuamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kazi ambayo uko nayo saa hii hapo ulipo ni kuamini tu. Haleluya. Soma pale, soma pale Marko 5 mstari wa 36. Tusome kwa haraka.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 5 na mstari wake wa 36 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini Yesu alipolisikia lile neno,
Tu kuna kitu umewekeza leo, na muda sio mrefu chozi hautaliona tena. Na wengine dakika hii Mungu anaenda kufanya kwao. Amini tu sasa hivi hapo, sema amina na utabarikiwa sana. Yaani usiwe na wasiwasi wa vitu vingi.
Amina.
Na hata pia kwenye mlima wa ibada hapa madhabahuni tunapata shuhuda ambazo ni shuhuda ambazo za kushangaza sana.
Sana.
Ni shuhuda, yani ni vitu ambavyo watu wanatendewa vitu vya ajabu sana. Watu wanafunguliwa kwa viwango vya ajabu sana. Ni kwa sababu wameibeba imani.
Amina.
Yaani wanapoingia hapa wanakuwa wameingia, wametua mizigo yao yote madhabahuni, wamesema jamani, imetosha, Yesu tusaidie.
Ya. Imetosha.
Inashangaza sana, mtu amefika kwa mara ya kwanza, siku hiyo hiyo muujiza unatokea kwake. Ndio kwa.
Na unajua mtu pia akiwa na imani kwamba kile ninachokipokea kutoka madhabahu takatifu Mungu anakutana na mimi, hakika lazima Mungu aachilie huruma zake.
Ndio. Amen.
Na ukumbe imani huwa inasababisha, inavuta huruma za Mungu, mtu anahurumiwa.
Amen.
Ndugu mtazamaji, we mwenyewe utasoma kitabu cha Nabii Isaya 30 ule mstari wa 18 hadi wa 19, utaona jinsi ambavyo Mungu anavyongoja na pia akawa mvumilivu kwa mtu ambaye na anamhurumia yule mtu ambaye ana imani ya kumheshimisha.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu aweze kutusaidia sana katika hilo, na tuamini ya kwamba Mungu yupo na huwa anawapa thawabu wale wanaomtafuta kwa imani.
Amina. Ndio.
Yaani anakupa hitaji lako unapomtafuta kwa imani. Maanake anaamua kukuheshimisha kwa sababu umemheshimisha, umemuamini pasipo kumuona kwa macho, alafu yeye sasa anajidhihirisha kwa vitendo kwako.
Amina. Amina kwani. Na pia ndugu mtazamaji anapaswa pia kurudi nyuma. Kuna mafundisho alifundisha kuhani Eliya, alafu kuna kitabu tulikisoma, uingie hapo vitani usiogope.
Ndio. Usiogope unapoingia vitani kupigana na adui zako, usiogope.
Ndio pale pale tunarudi kwenye imani.
Ya imani Yesu.
Ina maana umemwamini Yesu. Amen. Ndugu mtazamaji, chukua hatua, jijengee imani kwa Yesu, atakufanyia mambo makuu.
Unajua kuhani Karo, acha nimwambie ndugu mtazamaji kitu kimoja.
Ndio kwani.
Katika pia maandiko matakatifu tukiangalia kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 7 hivi kama sikosei, tunaona habari za wakoma wanne. Wale nao walikuwa na imani ujue. Wakawaza wakasema hapa kuna njaa.
Kishindo cha wakoma.
Ehe, kuna njaa, kuna njaa. Tukikaa hapa tutakufa na njaa. Kwa afadhali tuiendee kambi ya Washami, Maana kule hata wakituacha hai sawa, wakituua ni sawa, lakini ili mradi tuchukue hatua ya imani, sisi tuende kule kuna chakula.
Amen.
Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu ndugu mtazamaji, katika madhabahu ya Loeva kipo chakula cha Mungu cha kiroho cha ajabu sana kilichojaa matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Hebu na wewe chukua hatua ya imani.
Amen.
Fikiri wenye ukoma wanne walitikisa kambi ya Washami. Vile vishindo vyao vya kuingia pale vikasababisha Mungu afanye mambo. Unajua alibadilisha zile hatua zao zikaonekana ni kama hatua za magari ya farasi wa vita. Kwa hiyo Washami wakasema, hapana, tukimbie, Israeli inakuja na majeshi yake.
Ndio.
Hebu na wewe njoo Bwana. Wachawi wako watakukimbia mchana kweupe na watesi wako watatokomea. Kwa sababu gani? Ile imani yako Mungu atakuheshimisha. Yale yanayokutesa Yesu atafanya kitu.
Amen.
Njoo tu kanyaga madhabahu ya Loeva, kuna kitu utakiona tu, mtu wa Mungu.
Amen. Amina. Ndugu mtazamaji, tazama Kuhani Eliya anavyofundisha kwenye mitandao ya jamii YouTube Loeva Ministry. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kushare na watu wengine. Pia komenti yako ni ya muhimu. Tunakuomba kwenye kipindi hichi utuachie komenti yako ili tujue ni namna gani ya kuboresha zaidi kipindi hichi ili upate uzuri wa kuendelea kukisikiliza kipindi. Kwani wa Kristo, mwaka huu ni mwaka wa baraka kwenye madhabahu ya Loeva Ministry. Kuhani wa Yesu ameshatufundisha na bado anaendelea kutufundisha. Pia tulijifunza kupokea lango la baraka.
Mm.
mwaka 2024.
Amina.
Tunatembelea baraka mahali hapa.
Mm.
Karibu kwani.
Amina. Tunamshukuru Mungu pia katika siku ya Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa kwanza 2024, kuhani wa Kristo alifundisha somo zuri sana ambalo ni kupokea lango la baraka ya Mungu.
Amen.
Baraka ya Mungu ni nini? Baraka ya Mungu ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Na alifundisha akaelekeza akasema, ili upate kupokea baraka ya Mungu lazima pia ufungue moyo wako.
Amen.
Kwa hiyo baraka ya Mungu pia, baraka ya Mungu mtumishi wa Yesu alifundisha akaelekeza akasema kwamba lango la baraka ya Mungu inapomwijilia mtu huwa nuru inamzukia.
Amen.
Kuna nuru inayotokea, wazo linapatikana.
Amen.
Unajua baraka ya Mungu sio fedha kwanza. Kwanza anakuletea nguvu ya kukuwezesha kupata ufahamu, yani ama ufahamu wako unapata sasa fursa, unaanza kutambua nini cha kufanya.
Ndio. Amen.
Ukisoma katika ile Isaya 60 mstari wa kwanza anasema, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Kuzukia.
Kwa hiyo baraka ya Mungu ama lango la baraka ya Mungu linapokuja kwenye maisha yetu linaambatana na fahamu zetu kufunguliwa, yani tunaona nuru, tunatiwa nuru katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa kimwili. Unaanza kutambua ni nini unachoweza kukifanya, na ukishatambua na fursa namna kitu gani ufanye, kwa hiyo Mungu atapitia kile ambacho umekwisha kukitambua, atapitia hapo.
Amen. Amen.
Na pia nuru ikiangaza, hata watu ambao kama anavyosema katika neno lake ya kwamba anakupa hazina zako zilizofichwa gizani. Kwa hiyo nuru ya Yesu ikiangaza, unapoangaza ndani yako, unapoinuka, ina maana anakuinulia na kabila za watu, anakuonyesha na hazina zako ziko wapi, atakuunganisha na watu mbalimbali.
Ndio. Amen. Ndio.
Kwa hiyo baraka ya Mungu ili ikufikie, lazima pia kuwa karibu na Mungu, lazima pia kuruhusu nguvu ya Mungu itawale ndani yako, lazima kuruhusu neno la Mungu litawale ndani yako.
Amen. Amen.
Na pia baraka ya Mungu, ndugu mtazamaji, ikija juu yako huwa inafungua milango.
Ndio.
Tukisoma maandiko matakatifu katika ile Isaya 60 hiyo hiyo, ukianzia ule mstari wa 9 na kuendelea mpaka ule wa 11, mimi nimalizie na ule wa 11, anasema na malango yako.
Ndio.
Lakini ukianzia hapo nyuma utaona jinsi ambavyo atainua hata watu kwa ajili yako.
Ndio.
Lakini huu mstari wa 11 unasema na malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana.
Amen.
Yaani yatakuwa wazi daima, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Amen.
Manake kama kazini kwako utapata promotion pia.
Amen.
Hiyo yote ni kuruhusu nini? Baraka ya Mungu itawale ndani yako. Na baraka ya kwanza ndugu mtazamaji, ni kumpa Yesu maisha yako.
Amen.
Ukimpa Yesu maisha yako, hivyo vingine vinakuja.
Amen.
Kama vile tunavyosoma ile Mathayo 6 mstari wa 33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, baraka ya kwanza kwanza ni kumpokea Yesu. Ukishampokea Yesu maishani mwako, hivyo vyote nuru ya Yesu inakuzukia, malango yako yatakuwa wazi, kwa sababu ndani yako umeruhusu Yesu kutawala maisha yako.
Ndio. Amina. Amen.
Ama unasemaje kwa Nikaro?
Hapo hapo kwani.
Ehe. Malango yako yatakuwa wazi, watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Utashangaa kama wewe ni mfanyabiashara unaunganishwa na wafanyabiashara, Mungu anakukutanisha na watu ambao wanakuwa wanaandaliwa na Mungu, hata akishirikiana na wewe kwenye jambo lolote la baraka kwako.
Ndio kwani.
Huwezi ukasema ukamsikia anasema isingekuwa mimi fulani asingekuwa hivi.
Ndio.
Mtu aliyeandaliwa na Mungu, kama ni mume Mungu amekuandalia, kama ni mke Mungu amekuandalia, atakuletea yule ambaye hata kufanya ujute.
Amen.
Na kazini kwako atakupa kibali hata kwa bosi. Utashangaa Mungu anakupa nafasi ya upendeleo.
Amen.
Kwa hiyo jamani, kukaa na Yesu moyoni mwako anakuwa ni baraka ya kipekee sana, kwa sababu Yesu mwenyewe ni baraka na kila kitu. Tukisoma maandiko matakatifu anasema fedha na dhahabu na vitu vyote vilivyoujaza ulimwengu ni mali ya Bwana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hebu achilia malango ya moyo wako yawe wazi, ili kusudi malango ya kimwili ya hatua zako yapate kuwa wazi, upate kuona fursa na utajiri wa Mungu ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Moyo wako ndio utaamua nini ujazo wa maisha yako ndani ya huu mwaka. Sema Ubarikiwe. Hujawahi kukutana na watu ambao wanajua sana neno la Mungu, lakini maisha yao hawaishi kama neno la Mungu linavyoishi. Ila ukimwambia Zakayo yuko wapi, yaani ni vidole tu vinafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini angalia maisha yake, hajasogea, ufahamu wake haujasogea, moyo wake haujapandwa na chochote. Sema amina, ubarikiwe. Hautapiga hatua ya Mungu kwenye maisha yako kama moyo wako hujapandwa kitu cha Mungu katika maisha yako. Lazima utaendelea kuishi maisha ya asili kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe. Na ukabaki ukinung'unika, ukisema Mungu ana upendeleo, lakini Mungu hana upendeleo. Itategemea na bidii ya moyo wako.
Amen.
Wewe mwenyewe utaona hapo kwenye skrini jinsi ambavyo kuhani wa Yesu alivyofundisha hilo somo na jinsi ambavyo watu walihudumiwa.
Amen.
Mungu alifanya maajabu sana.
Amina kuhani.
Yeah.
Amen. Amen. Ndugu mtazamaji, ni kazi kwako kuyafanyia kazi yale ambayo unafundishwa. Na pia napenda kukukumbusha, ukiwa unatokea Ubungo au Mbezi, shuka kituo cha Kimara Suka, chukua bajaji au bodaboda, mwambie unaelekea Golani G9 kwa KUHANI ELIAH ABEL HAULE, atakufikisha hapa kanisani. Siku za Jumapili tuna ibada kuanzia saa 3 asubuhi. Siku ya Jumanne tuna ibada kuanzia saa 9 alasiri, na siku ya Ijumaa KUHANI Eliah anaonana na mtu mmoja mmoja kwa wale wenye matatizo mbalimbali, matatizo yaliyoshindikana. Una jambo lako ambalo unaona halieleweki kwa muda mrefu, njoo Loeva Ministry siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi ukutane na KUHANI ELIAH ABEL HAULE upate maombezi, tatizo lako litapata kuondoka. Na baadaye alasiri tuna ibada kuanzia saa 9, ni ibada ya ufungulivu na matendo makuu ya Kristo. Ndugu mtazamaji, usije peke yako, njoo na rafiki, njoo na ndugu, njoo na hata wafanyikazi wenzako, maana ulimwengu huu umekwisha kuharibika. Watu wanahitaji uponyaji wa Yesu na wewe ni mmoja wao. Njoo kwa KUHANI ELIAH ABEL HAULE upokee uponyaji. Kuhani wa Yesu, tunamalizia kuhani.
Amina. Ndugu mtazamaji, Yesu akutunze sana na akubariki, na tunakukaribisha sana katika madhabahu ya Loeva.
Ndiyo kuhani.
Nikualike kipekee tu nikwambie kwamba Mungu amemwandaa mtumishi wake kwa ajili ya kufundisha watu wa Mungu namna ya kutoka dhambini, namna ya kuwa na ushirika mzuri na Mungu, namna ya kuwa na mahusiano mazuri ya kimungu kati yako na Mungu na wanadamu wenzako pia.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen.
Kwa kweli karibu sana na Mungu atakusaidia na mambo yako yatabadilika.
Amen.
Wewe njoo na moyo wa kutamani Mungu akutane na maisha yako, kwa sababu akishakutana na maisha yako, hata yale mengine shida nini, mapito ya hapa na pale atasawazisha.
Ndiyo.
Kwa sababu akishakutana na maisha yako, kuhani Karo anasema nitatangulia mbele yako kusawazisha mahali palipoparuza.
Amen. Ndiyo kuhani. Amen.
Katika neno lake takatifu Isaya 45 mstari wa 2 anatuelekeza hivyo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu akubariki, tunakukaribisha sana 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 na uwe na wakati mwema.
Amina.
Bye bye.
Bye.